Kuanzisha sekondari ya wasichana Kitenga, kwani inasaidia wanafunzi wengi hususani wasichana wanaoishi maeneo ya pembezoni mwa miji hasa vijijini kupata elimu kwa msaada wa kipekee kutoka Girls Education Collaborative na marafiki wengine. Aidha, shule imesaidia kutengeneza ajira kwa walimu, wahudumu wa mazingira, wapishi na vijana wanaohusika na kilimo cha bustani cha kudumu kinachojulikana kama permaculture na watu wengine ambao kwa pamoja wanasaidia watoto hawa wa kike kufikia ndoto zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia mafanikio haya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha GEC kututafutia na kutuletea marafiki wema ambao ni Bwana Bob Bega, familia ya Green, Bwana na Bibi Alec, ambao wamewakilisha kundi kubwa la wafadhili wa nje na ndani ambao wameendelea kuwa na sisi muda wote. Tunawashukuru kwa dhati kabisa kwa kukubali mwaliko wetu. Tunajivunia uwepo wenu nyote.
Today is a very special day because these graduates before us have worked hard and seriously for the past 4 years in order to have the honor of graduating from KGSS.
Lakini leo ni siku ya muhimu sana haswa kwa wahitimu wetu, kwa sababu kwa miaka 4 wamekuwa na jitihada kubwa na sasa wanaenda kutufanya tuwajivunie kwa matokeo mazuri.
You have persevered when times were challenging and embraced the opportunity of Kitenga. On behalf of every single person who is involved in GEC, and deeply from my own Bibi Harry heart, congratulations, and we are so proud of you.
Wow, wanasema mmevumilia vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo timu yake ya GEC na yeye kama yeye anawashukuru sana na kuwapongeza sana kwa wahitimu wetu.
Today is also a very special day because for the very first time, we, as a community of sisters, students, parents, community members, GEC teachers, school and permaculture workers, cooks, and all staff are gathering here at the new multi-purpose dining center, which is named the Gathering Place.
Wow, anasema pia leo pia ni siku ya muhimu sana sana kwa sababu watu wote, walimu lakini pia na wageni wake, tunajikusanya ndani ya ukumbi kwa mara ya kwanza. Tupige makofi na vigelegele tafadhali.
This building where we are gathered is a significant advancement in the growth and development of KGSS. The old dining room was built to be a temporary facility so the school could secure government approval and open.
Okay, anasema kwamba eneo hili litatumika kwa ajili ya mambo mengi, sio kwa ajili ya chakula tu, lakini litatufaa kwa ajili ya mambo mengi, na hii ni hatua kubwa sana kwa shule kama shule.
The sisters built it while also dreaming that one day there would be a place that would be like the heartbeat of the whole school, a place to cook good and healthy food, a place for all students to eat together out of the strong weather, a place where students could exhibit their special talents through music, dance, art, and performance.
Anasema pia ilikuwa ni ndoto ya shule kuwa na eneo kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kufanya matukio mbalimbali, lakini sasa wamelifanikisha jambo hili. Tusikie makofi mengi mengi.
Also, they dreamt of a place where science fairs and debate competitions Could happen. A place where we could all gather, school, community, visitors, to celebrate special and significant moments like today.
Wow, wanasema pia ilikuwa ni ndoto ya shule lakini na jamii nzima kuwa na ndoto, I mean, kuwa na sehemu ya kukutana katika matukio mbalimbali kama tukio hili la leo.
So let's just take a moment to pause, look around, and acknowledge that today marks a new phase in the growth and excellence of KGSS.
Wow, anasema sasa wote tutulie, tuangalie ni namna gani sasa kuanzia sasa tumekuwa na eneo zuri la kupendeza, sehemu tulivu kwa ajili ya matukio mazuri kama haya.
And when you see the builder, Mr. Rama, the engineer, please congratulate him.
Anasema pia kwa wajenzi, pia kwa waliohusika katika ujenzi wa nyumba hii, endeleeni na kazi yenu njema.
So today, as a friend here at Kitenga has said to me, we are making history, and you are a part of it.
Anasema leo sasa wote tunafurahi kwa pamoja kwa sababu ya maendeleo haya yaliyotokea katika shule yetu.
Sister Veneranda and graduates, thank you for sharing with us the challenges that remain.
Anasema mwalimu mkuu Sister Veneranda, asante sana kwa kutushirikisha changamoto mnayoipitia katika shule hii.
The need for a school fence to increase security and keep cows out of the shamba.
Uhitaji wa gari la shule, lakini pia ulinzi, umeme na changamoto zingine zote mlizoziwakilisha.
The importance of improving the road so it is always safe to use.
Umuhimu wa kutengeneza barabara ya kufika shuleni haswa wakati wa mvua.
A school bus to increase outside activities like sports and academic competitions and study tours.
Umuhimu wa kuboresha vifaa vya michezo, lakini pia kuboresha vitu vya kutokea kwa maana ya study tours na vitu vingine kama hivyo.
The need to increase support and scholarships for low-income students.
Umuhimu wa kuongeza, come on, the need to increase. Umuhimu pia wa kuongeza wafadhili wengine wengi.
And better electrification so we can see better in the evening and to help our studies.
Na mpaka sasa tunaendelea kuamini kwamba kila kitu kitaendelea vizuri na support itapatikana au msaada zitazidi kupatikana.
GEC hears you and shares your concerns. GEC cannot solve all these problems alone, however, and we welcome others to collaborate with us and help meet these needs.
Wanasema shirika la GEC wanaahidi kwamba watasimama na kuhakikisha wanafanya vile iwezekanavyo kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri.
I also hope that as you go forward in life and continue your education and begin your professions and your careers, that Kitenga remains in your heart and in your service.
Anasema anaamini kwamba hata kama utaendelea na elimu yenu ya juu, bado Kitenga itabaki moyoni mwenu kwamba Kitenga wamefanya kitu kwa ajili ya maendeleo yako.
Remember that many, many people in the IHSA, the community, the staff, and GEC made this school possible, and many made sacrifices to make this school real and successful. And your parents made sacrifices to send you.
Wow. Anasema pia kumbuka jamii nzima, lakini pia uongozi wa GEC wamefanya mambo haya yawezekana, lakini pia kumbuka wazazi wenu wamejitoa kweli kweli kuhakikisha kwamba mnafikia kiwango hicho mlichokifikia.
In the future, you too can remain an important part of Kitenga.
Wanasema hapo mbeleni wewe pia unaweza ukawa mtu wa muhimu katika shule ya Kitenga.
You can turn and help future students up the same ladder you are now climbing.
Ni kwamba unaweza ukawa ngazi ya kuhakikisha wanafunzi waliobaki wamekutumia kwa ajili ya kufikia viwango vya juu vya elimu.
You have the power to help girls' lives. As yours have been helped over the past 4 years, keep Kitenga close to you.
Ni kwamba wewe pia una jukumu la kuhakikisha unabadilisha maisha ya msichana mmoja au wawili kama wewe maisha yako yalivyobadilishwa kwa miaka 4 ulipokuwepo hapa Kitenga.
Give back, offer internships, offer mentoring, contribute financially towards a girl's school fees, help spread the word to others to send their girls to Kitenga.
Anasema wewe pia una uwezo wa kutoa, lakini pia una uwezo wa kumwelekeza mtu, lakini pia na kuchangia hata kiuchumi, kuhakikisha kwamba wasichana wote wanasoma na kupata elimu iliyo bora kama mlivyoipata hapa Kitenga.
When you graduate, you become ambassadors. You become young women who can now use their own power, education, and success to help.
Ni kwamba wewe wahitimu wetu mnapohitimu mnabaki kuwa wasichana wadogo, mnabaki kuwa wamama wadogo ambao mnaweza mkaiwakilisha shule ya Kitenga na kuhakikisha kwamba mnawainua watu wengine, wasichana wengine, ili na wao wawe juu kama mtakavyokuwa juu.
You can use your own power, education, and success to help other girls rise.
Unaweza ukatumia nguvu yako wewe mwenyewe, unaweza ukatumia pesa kuhakikisha wasichana wanainuka juu.
You yourselves will continue to rise after you leave Kitenga, and today that journey of the future begins.
Anasema wewe mwenyewe utainuka na kuwa wa juu hata utakapotoka Kitenga. Maisha yako ya baadaye yanaanza pale utakapotoka hapa Kitenga.
You will rise, and you have the power to help others rise too. I deeply hope you use that power because you know there's nothing a girl can't do.
Anasema anatamani wote tuinuke na tutumie nguvu hiyo kuhakikisha kwamba tunahakikisha wasichana wanaweza.
Mimi naitwa Sister Agnes Africanus, mama mkuu wa shirika la Masista Moyo Safi wa Maria Afrika, ambayo makao yake makuu yako Nyarigamba, Musoma, ambayo ni jimbo la Musoma. Tuliamua kujenga shule hii ya Kitenga hapa kwa lengo la kuwavutia hata wasichana wa Kikurya ambao mara nyingi jamii ya Kikurya elimu haikupewa kipaumbele kwa wasichana. Kwa hiyo sisi tuliamini kwamba hii shule kuwepo hapa, wasichana wengi watakuja kusoma na baada ya kupata elimu hapa wataleta mabadiliko katika jamii yao hii ya Kikurya. Na mpaka sasa tunaona kwamba kuna mwamko. Wazazi wengi wanaanza kuja kuleta watoto wao hasa katika maandalizi ya pre-form 1 ili waweze kuanza kidato cha kwanza. Kama tunavyojua wengi wana kipato chao ni kidogo. Tumekuwa na mpango kwa msaada wa rafiki zetu na wafadhili kuwasaidia wale wasio na uwezo kabisa wa kuweza kujilipia ili waweze kusaidiwa kusoma. Tunavyojua huko nyuma kwamba wasichana hawakupewa haki ya elimu. Mara nyingi msichana hasa kwa jamii hii ya Kikurya alikuwa akishamaliza tu darasa la 7 anatahiriwa alafu kisha anaolewa. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko kwa sababu shule zimekuwa nyingi, watoto wanapelekwa kusoma na kuna mwamko. Na vile vile kwa sababu kuna hawa wapigania haki za wanawake au haki za binadamu wamekuwa wanatoa elimu hiyo na hasa kuzuia ukeketaji. Na hivyo basi watoto wengi wamekuwa na mwamko wa kuendelea na masomo yao.
Kwa majina naitwa Veronica Ndushi, ni mkazi wa hapa Mara, wilaya ya Rorya. Changamoto zinazowakumba watoto wa kike hususan wanapokosa elimu. Kwanza kabisa kuna sababisha unyanyasaji katika familia, kunasababisha mimba za utotoni, kunaongeza maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo sasa, hayo yote yanachangiwa na uhaba au kutokuwa na elimu juu ya masuala mbalimbali.
Kwa hivyo basi, ili kuweza kuondoa changamoto hizi kwa huyu mtoto wa kike, tunaishukuru serikali kwa sababu imekuwa ikipaza sauti juu ya hawa watoto kuweza kuingia katika mfumo wa elimu. Na kutokana na kuingia katika elimu, imewafanya watoto wa kike kwanza wajitambue. Lakini pia tunaona sasa inawaimarisha hata jinsia ya kike kuweza kuingia katika nyadhifa mbalimbali za kiuongozi. Imepunguza mimba za utotoni kwa sababu sasa wanatambua madhara ya nini afanye ili kusudi waweze kukwepa tatizo hili la kupata mimba za utotoni, lakini pia wameshaelimishwa madhara yake. Kwa hivyo kupitia mtoto wa kike ambaye amepata elimu inamsaidia kuelimisha na wenzake na hivyo kupunguza kabisa hili tatizo.
Naitwa Joseph Mwena, nimetokea Sirari, kata ya Sirari, wilaya ya Tarime vijijini. Umuhimu niliouona kwanza zamani watu wazima au kabila letu hasa Wakurya tulikuwa tusomeshi watoto wa kike. Leo maana wazazi walikuwa nasema watoto wa kike wanapozaliwa mambo yao ni mambo ya ni, kama amepata mahali, kwa sababu akipata mtoto wa kike anajua kwamba amepata ng'ombe. Lakini kipindi kilipokuja kipindi kingine, mambo ya makanisa, mambo taasisi mbalimbali, ikawa inasema kwamba watoto wa kike ni wa muhimu kusomesha. Ndio mpaka sasa hivi kila Wakurya sasa hivi wameelimika, wanasomesha watoto wa kike baada ya kuonea hasa hasa sana sana kupitia uongozi wa Mama Samia, kwa sababu anaona kwamba kumbe mtoto wa kike anaweza. Kwa kuwa mtoto wa kike anaweza, watu wote, wazazi wote ambao ni Wakikurya wameelimika kusomesha watoto wa kike.
Jina naitwa Evangelina Sam. Kwanza kabisa mtoto wa kike akipata elimu inaondoa mfumo dume uliokuwepo hapo zamani, kwamba mtoto wa kike akielimika anaegemea labda upande mmoja, anafanya maendeleo upande mmoja, lakini sio kweli. Kwa sasa watoto wa kike wamekuwa ni wakipata elimu wanakuwa yani tunachanganyikana, ni rahisi kufanya maendeleo. Kwa mfano, yani kwa watoto wa kike toka wamepata elimu na wakaelimika, kuna hii masuala kwa ukanda huu wa kwetu, masuala ya ukeketaji, wamekuja wamesimama, wametetea haki zao na wanasikilizwa kwa sasa. Hii masuala ya mila zetu, unyanyasaji wa kina mama, sasa hivi pia na wenyewe wamepaza sauti, wamesikilizwa. Kwa hiyo swala la elimu kwa mtoto wa kike imekuwa ni swala muhimu sana kwa jamii yetu.